Watazamaji wetu, tunataka kuwakaribisha pia tuweze kuandamana pamoja kwa ajili ya kujifunza neno la Mungu. Na vile tunaendelea katika mafundisho haya, tunawaalika tuweze kuandamana pamoja. Hapa mbele tuna walimu wale ambao tutaandamana pamoja kwa ajili ya neno hili. Mwalimu Mitunda, salimia.
Watazamaji waliopendwa na Kristo, amjambo. Karibuni kabisa katika kipindi hiki fupi ya uchambuzi wa neno, tuweze kutembea pamoja kujifunza neno hili.
Asante. Mwalimu Kataka, salimia.
Asante watazamaji wapendwa na wasalimu. Karibu asubuhi hii tuweze kusikia Mungu wetu ana nini kwetu.
Asante. Mwalimu Mitunda, tutangulie kwa maombi.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu, tunakushukuru kwa ajili ya upendo wa kipekee. Umetupa kibali ya kuona asubuhi nyingine njema, Bwana, ambaye inatangaza utukufu wako. Tuko miguuni pako kabisa katika masaa haya, tukiwa tuko tayari Bwana kusikia kutoka kwako. Mambo haya ambayo unakusudia yaweze kupita kwetu kwenda kwa watoto wako wengine, Bwana, tunaomba yaweze kuwa na nafasi pamoja na wale ambao watatoa sikiza, ili sisi wote Bwana mambo haya yaweze kutuchochea, ili Yesu wetu tuweze kuwa tayari kukulaki wakati unaporudi mara ya pili kuchukua wale ambao ni wateule wako. Nena nasi kusudi kwako kutiririke katika kipindi hiki ya muda mfupi, tukiomba yote katika jina la Yesu aliye Bwana na Mwokozi wetu.
Amen.
Amen.
Kwa hivyo watazamaji wetu tunawakaribisha na tunataka kuwaambia kwamba wiki iliyopita tuliangalia mambo machache ama mambo mengi, machimbuko ya kutotulia, na tukaona kwamba watu wengi hawatulii kwa sababu wana shughuli nyingi wanafanya na hawafanyi kwa mpango. Tukaona katika kitabu cha Mungu Wakorinto wa kwanza 14:33 inasema kwamba Mungu ni wa mpangilio. Tutakapokuwa na mpangilio katika shughuli zetu, tutapata nafasi ya kuweza kupumzika. Hivyo leo tunaangalia juu ya neno kuu ambao linasema gharama ya pumziko. Gharama ya pumziko. Mwalimu Mitunda, tuko hapo katika kitabu cha Zaburi 51. Yeyote ule Zaburi 51, Mwalimu Mitunda na Mwalimu Kataka utaangalia Matendo 15:9. Tunapoangalia juu ya fungu lile ambalo linatuongoza, tumesema kwamba ni gharama ya pumziko, na lile fungu ambao mafungu haya mawili ambayo yatatuongoza leo ni 51 Zaburi fungu la 10 na Matendo 9, amini 15:9. Mwalimu Mitunda, kama uko hapo.
Niko hapo.
Yes.
Ni Zaburi 51 fungu lake ni 10. Uniumbie moyo safi, e Mungu, uweke ndani yangu roho mpya na thabiti.
Asante. Uniumbie moyo safi na uniumbie moyo ambao moyo wa roho ili ukae ndani yangu. Tunapoenda kuangalia mambo haya, tutaangalia tuone ni kwa nini mtumishi wa Mungu huyu Daudi anaomba Mungu aweze kumuumbia moyo safi na aweze kumwekea roho mpya ndani mwake. Tutaangalia vile tunapoenda kuangalia, tutaona ni kitu gani ilifanyika ndio huyu Daudi aweze kuomba mambo hayo. Mwalimu Kataka, ukiwa katika Matendo, tusomee hapo tuone.
Matendo 15 fungu ni la 9. Wala hakufanya tofauti. Mwalimu, niruhusu nianzie fungu la 8.
La 8.
La 8 linasema, na Mungu ajuaye mioyo ya watu akawashuhudia akiwapa Roho Mtakatifu vile vile kama alivyotupa sisi, wala hakufanya tofauti kati yetu sisi na wao, akiwasafisha mioyo yao kwa imani.
Akiwasabisha mioyo yao kwa nini? Kwa imani. Unaweza sema nini mwalimu Kataka katika utangulizi huu ambao tunaona kwamba Mungu anahitaji tuweze kumulilia atuumbie mioyo mpya?
Asante wapendwa. Ukiwa nami na uwe na Biblia yako, ili hapa tunapoenenda tunatumia neno la Mungu mwenyewe na sauti ya Mungu jinsi anavyotuelekeza. Mwalimu Mitunda ametusomea Zaburi 51:10 ambayo Daudi analia, Mungu niumbie moyo safi, na uifanye upya iliyotulia, moyo iliyotulia ndani yangu. Ni kwa nini Mungu mtu aombe moyo safi? Kwa nini Daudi anaomba moyo safi? Hapo ni kwa nini moyo wa zamani umekuwaje? Anapoomba moyo safi inaonyesha ya zamani hiyo imechafuka. Na nini huchafua? Dhambi ambazo tunatenda zinachafua, alafu Mungu yuko anaweza kutugeuza. Unapo kitambo afikie kulia ya kwamba moyo safi, dhambi unazotenda, sauti ya Mungu inakukujia na kusema hivi. Ukiangalia katika Yeremia 13:27, sauti ya Mungu inasema hivi: nimeona machukizo yako, naam uzinifu wako na upembe wako na usharati wako, na ukahaba wako, hutaki kutakazwa. Mambo hayo yataendelea hata lini? Sauti kama hiyo inalia, ndio ilililia Daudi, ndio kufika mahali akundue ya kwamba ametenda maovu. Kwa sababu Mungu anapoleta sauti kama hiyo kwako, yeye mwenyewe yu tayari kukugeuza. Unapoenda nami katika Ezekieli 11 kuanzia 19 mpaka 20, utapata ya kwamba Mungu anasema, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia moyo mpya ndani yao, nami nitaondoa moyo wa jiwe ndani yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu. Tunapoenda kando ya mapenzi ya Mungu, Mungu anatuita, because lolote tunapotenda kinyume, Mungu anaona na sauti yake inasema utaendelea katika uovu wako lini? Ndio sauti ilikujia Daudi afikie kulia apewe moyo mpya. Katika Waefeso 2:10, neno la Mungu linasema hivi: maana tu kazi yake tuliumbwa katika Kristo Yesu tutende matendo mema ambayo tangu awali Mungu aliyatengeneza au aliyatengeneza ili tuenende kwayo. Na hakuna yeyote anaweza kujisafisha, hakuna yeyote anaweza kujitakaza, bali tu tuenende katika Kristo. Kwa hivyo karama ya pumziko, mwalimu, ni kuungama dhambi na kuweza kuuliza Mungu aweze kutuumbia moyo mpya.
Yeah. Asante, asante Mwalimu Mitunda.
Naam.
Sijui kama uko na unataka, okay, alafu tupeleke sehemu hiyo ya kuchoka na kulemewa.
Ningesema sehemu kitu hapo kidogo ndio niende sehemu hiyo nyingine. Daudi anaposema niumbie moyo safi, Mwalimu Kataka amesema iende kawa, siende kawa, kuna makosa na ile moyo ya zamani. Na ndio sababu anasema ya kwamba nimegundua ya kwamba moyo ile ambaye niko naye, vile mwalimu mwelekezi anatuelekeza ya kutunda tunda na kunipeleka mbali na wewe Bwana, nimeona itanipoteza. Na ndio sababu tunaambiwa ni nini ile ambayo inapatikana ndani ya moyo. Unaposoma Methali 4 fungu la 23 inasema, linda moyo wako kwa uangalifu wote, maana umo satoka chemchemi za uhai. Kumbe hapo ndio chemchemi za uhai zinafanya nini?
Zinatoka
Tunatoka.
Zinatoka.
unapochunga moyo.
Na ndio sababu tunaambiwa ya kwamba wapendwa, hapo ndio mahali inahitaji a lot of protection. Hapo ndio mahali inahitaji kulindwa. Na ndio sababu tumeona ya kwamba Daudi anasema ya kwamba niumbie moyo safi, kwa sababu nimegundua moyo ile ambayo niko nayo yachiwe ya pendwa, enipi uhai, enipe amani ile ambayo ninayohitaji. Na tumeona ya kwamba Daudi amegundua ya kwamba hii inafanyika tu kwa toka kwa Mungu ambaye ni muumbaji.
Amen.
Asante.
Tunapoenda sehemu hiyo nyingine, wapendwa, ambaye tunaambiwa ya kwamba kuchoka na kulemewa, ya kwamba kuchoka na kulemewa, worn and weary.
Kuchoka.
Mambo haya inatoka wakati vile tumeambiwa ya kwamba wakati tunapochanganyikiwa na mambo mengi. Na Daudi anapo Pitia, kwa sababu katika ile hali ya binadamu kuna mambo yale yeye pia anaipitia mengi mengi. Na ndio sababu tunaona ya kwamba Daudi badala ya kwenda kwa vita, mafungu haya ambayo tumeambiwa katika Second Samueli wa pili 11 kuanzia fungu la 5
Mpaka 27.
mpaka 27 inataja mambo haya ya kwamba Daudi ni mfalme, na ya kwamba wakati wa vita mfalme anaambatana na jeshi yake kwenda wapi?
Kwenda vitani.
Vitani.
Kwenda vitani. Lakini tumeona Daudi anatuma wanajeshi wake kwenda kwa vita, na yeye anabaki wapi?
Nyumbani.
Na yeye anabaki nyumbani.
Anabaki nyumbani.
Walimu, unajua Biblia inatuambia alibaki nyumbani kufanya nini? Kwa sababu ajenda yake kubwa kubaki nyumbani haijulikani, lakini tuliambiwa alituma kijeshi kuu lake wakaenda vita
Ambao alikuwa anaongozwa na Joab.
ambaye ilikuwa inaendeshwa na
Na Yoabu. Na Yoabu.
Joab.
Joab. Na ndio sababu tukaambiwa ya kwamba katika ile hali yake ya kubaki nyumbani, na vile tumeambiwa ya kwamba hakuna kitu alikuwa anafanya, akawa anazunguka zunguka compound yake, na katika hali hiyo uso wake na macho yake ikakutana na mama mmoja ambaye anajulikana anaitwa Bathsheba, akiwa naye pia kwake, akiingia katika mahali pake anaogea bafu yake vizuri, na katika mtazamo ya binadamu analipoangalia na akavutiwa mrembo gani huyo nayo anaoga na maji akafanya nini? Na vile tunaambiwa wapendwa ya kwamba maji haina nini?
Haina pasia.
Pasia. Ikaangalia na ikavutwa ya kwamba katika hali hiyo tunakuta mwanaume huyu ambaye ni mfalme ambaye alikuwa anatakana kuwa vita, anatumana huyu mama aweze kufanya nini? Aweze kuitwa. Ya kwamba kuchoka na kulemewa, ya kwamba kwanza tumeona ya kwamba amebaki nyumbani na kazi ile ambayo amebaki nyumbani kufanya haijulikani, ya kwamba katika hii majaribio ameenda na amelala na huyu mama, amefanya unajisi, amefanya usinifu na huyu mama.
Usinifu.
Wapendwa, hebu tuweze kuelewa. Nataka tusome katika fungu la hiyo Second Samueli 11. Mwalimu kama kataka huko hapo, nataka tu nisomee fungu la 4 na 5.
Samueli wa pili 11 fungu la
4 na 5.
4, neno la Mungu linasema, basi Daudi akapeleka wajumbe, akamtwaa, naye akaingia kwake, naye akalala naye.
Yes.
Maana yule mwanamke amekwisha kutakasika unajisi wake. Kisha akarudi nyumbani kwake. 5, yule mwanamke akachukua mimba, basi akapeleka na kumwambia Daudi, akasema ni mjamzito.
Asante sana. Katika hali hii mume ya huyu mama alikuwa ni mwanajeshi na tayari yeye alikuwa ametumwa wapi?
Kwa vita.
Kwa vita. Na kulingana na masharti ya vita, ukiwa kwa vita hata utaikani kuja nyumbani uende kwa mama, na hiyo ilikuwa ni masharti na sheria za nchi hiyo. Wapendwa, wakati mfalme amegundua ya kwamba mama huyu Bathsheba ambaye walienda naye amepata mimba, wapendwa, alijaribu sana kufunika mambo haya, na aliita bwana yake kutoka vitani ili amfanye nini? Amsawishi aweze kwenda nyumbani. Lakini kulingana na sheria vile tumeambiwa, bwana naye alikuwa amejua sheria, alikuwa anajua sheria za vita. Mambo yote yale ambaye mfalme alikuwa anapanga ikuenda vile alikuwa anakusudia. Lakini tugundue ya kwamba lengo lake kubwa ilikuwa ni kufunika mambo haya ambayo alikuwa anafanya. Hili bwana atakapokuwa kwake, pengine watakuwa na bibi yake kwa ile nini ya ndoa, ya kwamba pengine ingefunika mambo haya ambaye yeye kwake ilikuwa inaona ya kwamba imemexpose kama mfalme. Na ndio wapendwa, katika mambo haya unaposoma sasa hiyo Second Samuel ambayo utasomea mtazamaji, ukianzia 6 mpaka 27 vile mwalimu amesema, mfalme Daudi anajaribu kufunika mambo haya. Na tumeona ya kwamba pengine mwalimu angesoma kifungu la 11 na 13, nimalizie hapo.
Fungu la 11 na 13. Second Samuel.
Second Samuel 11.
Fungu la 11. Neno la Mungu linasema, naye Uria akamwambia Daudi, sanduku na Israeli na Yuda wanakaa vibandani, na bwana wangu Yoabu na watumishi wa bwana wangu wamepiga kambi waziwazi uwandani. Nami niende nyumbani kwangu kula na kunywa na kulala na mke wangu? Uishivyo na kama roho yako iishivyo, mimi sitafanya jambo hili.
Angalia mambo haya. Uria ambaye ni bwana ya Bathsheba amesema kulingana na utaratibu, kulingana na sheria, mambo haya haitawezekana vile mfalme anapanga. Yeye alilala tu hapo kwa faranda. 13 ama kama umetoka hapo, lakini kitu ambacho tunataka kusema ni ya kwamba utaratibu ile mfalme alikuwa amepanga ya kufunika mambo haya, wapendwa, tumeona haijafanya nini? Haitawezekana. Ni nini tunapata katika mambo haya wapendwa?
Asante.
Mwalimu, ungeniruhusu tu nisome Waebrania 4 ili nimalize.
13.
13.
Waibrania 4:13.
Yes.
Neno la Mungu linasema Waibrania 4:13.
13.
Neno la Mungu linasema, wala hakuna kiumbe kisichokuwa wazi mbele zake, lakini vitu vyote vi utupu na kufunuliwa machoni pake yeye aliye na mambo yote.
Asante kabisa mwalimu. Ya kwamba vitu vyote vinafunuliwa na yule aliye na mamlaka yo. Remember, mfalme anajaribu kufunika mambo haya. Wapendwa, dhambi lazima iitwe dhambi. Na ndio sababu tumeona ya kwamba ingawa mfalme anajaribu kufunika yale ambayo alifanya, lakini hata bwana ya huyu bibi amesema ya kwamba kulingana na utaratibu ya vita, kulingana na sheria ya Biblia ya ambayo itawezekana yeye kurudi nyumbani kwenda kwa mama. Na ndio sababu tumeona ya kwamba hata ukijaribu namna gani wapendwa, dhambi lazima iitwe dhambi na lazima iwe exposed vile tumeona. Mungu atubariki tunapoendelea.
Asante. Kwa hivyo tunaona kwamba sheria ya Mungu katika kitabu cha Leviticus ambao ni inaitwa Leviticus, Mwalimu Mitunda, Kiswahili ni
Mambo ya
Mambo ya Walawi.
mambo ya Walawi 10, amini 20 mstari wa 10 inasema kwamba wale watu ambao watapatikana wakifanya usinifu watauawa.
Walawi.
Hiyo ni sheria ya Musa ambayo ilikuwa inasema katika ile Agano la Kale. Na tunapoangalia huyu mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Uria, ambaye alikuwa ni askari mkuu sana, ambaye aliweza kuchukua ile directives. Tunaona kwamba mkono wa Mungu ulikuwa ndani mwake wakati huu wote ambaye mfalme anamshawishi aweze kurudi nyumbani. Na tunaona kwamba mfalme huyu kama angeomba Mungu, anatafuta njia hii ya kukava, Mungu angemwangalia. Mwalimu Kataka, tuko kwa wito wa kuamka.
Asante.
Ya katika hiyo kitabu cha Wafalme, amini 2 Samuel 12 kuanzia mstari wa kwanza mpaka 14, alafu tutaona 51 hiyo Zaburi fungu la 4. Uchumulize kwa ufupi.
Asante. Wapendwa, ni maneno ambayo tunapata funzo kubwa kwayo. Kwanza unapoona Daudi hapo, hayo maneno yanamkujia kwa nini? Hii inatufundisha ya kwamba ukikosa kufanya au kuwa mahali penye unatakikana au jukumu lako kama Mkristo, bila shaka dhambi inakunyemelea. Because Daudi kama angeenda kwa vita vile ilikuwa ni kawaida, huenda hangepitia kwa dhambi kama hiyo. Dhambi inakukujia bila wewe kutarajia. The time anatoka anaenda kutembea juu ya dari, hakuona atapata mwanamke akiwa naked. So to avoid kama watu wa Mungu kuwa idle, kuwa busy na ukifanya yale ambayo yanamtukuza Mungu. Sasa katika wito wa kuamka, Daudi anapopatikana na mambo haya, anapojaribu kuficha, umeona Waibrania 4:13, neno la Mungu linasema hakuna lolote utaficha mbele ya Mungu. Dhambi hii Daudi anajaribu, anaua hata Uria, lakini bado Mungu ameyaona. Ndio naona hapa Mungu anatuma Nathani kwenda kumwambia nani? Daudi,
Mfalme.
Kumfahamisha kosa lake. Ukiangalia katika hiyo 2 Samueli 12:13, 12:13, neno la Mungu linasema Daudi akamwambia Nathani, Kabla ya hiyo 12 12:7, Daudi Nathani anamuendea mfalme.
Fungu 12:7.
Basi Nathani akamwambia Daudi, wewe ndiwe mtu huyo. Bwana Mungu wa Israeli asema hivi, nalikutia mafuta uwe mfalme juu ya Israeli, nikakuokoa na mkono wa Sauli. Inaanzia wapi ndio ifike hapo? Mungu anatuma Nathani, Nathani anakuja kwa mfalme na anatumia hadithi kumpa ya kwamba kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali nyingi, mifuko mingi, wanyama wengi, alikuwa ni mtu mkubwa pia mfalme. Alafu wageni, tajiri, wageni wakamkujia usiku.
Tajiri
Badala ya kushika kwa hivi mifuko zake hata moja, alienda kwa jirani maskini na anaenda kuchukua kang'ombe kake maskini kamoja kenye alikuwa nako, ndiye anakuja kuchinja kakondoo.
kakondoo
Mfalme huyu Daudi kusikia hayo, ati hasira ilimuwaka, akauliza ni mtu gani huyu anastahili kuuawa? Kama mfalme in fact aliitisha kama ni kwa eneo langu, mlete hapa uawe. Lakini anaposema hivyo ndio nadhani anamwambia mtu huyo ni wewe. Ndio iko katika hilo fungu la 7.
ya 7.
Sasa nadhani anaposema hivyo ndio Daudi sasa akili inamkujia, anaanza kufikiria kuunganisha yale ambayo alitendea mchakazi wake Uria. Sasa hapo ndio nakuja katika fungu la 13, the same same book. Daudi akamwambia Nathani, nimemfanyia Bwana dhambi. Sasa Daudi ana realize. That is now when it comes up now to the wake up call, wito wa kuamka. Sasa Daudi ndio sasa anatambua ya kwamba amemkosea nani? Mungu. Wapendwa, once you realize umetenda dhambi mbele ya Mungu, nyenyekea, omba msamaha. Daudi anapoomba msamaha hivyo, immediately Nathani anamwambia Bwana naye ameiondoa dhambi yako, hutakufa. Unaona hapa Daudi ana realize, anaona amekosa. Ukiangalia katika Mithali 28:13 neno la Mungu nasema, afijaye dhambi zake hatafanikiwa, bali asiungamaye na kusiacha atapata rehema. Ndio naona hiyo Psalms 51:4. Daudi amelia sana. Daudi amemlilia Mungu sana. Na wapendwa, katika Psalms 51 yote, kama kuna mtu ambaye alilia ndani from the inside of the heart, hilo ni ombi la Daudi kwake alipo realize alikosa. 51:4 Daudi amesema hivi, nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele za macho yako, wewe ujulikane kuwa una haki unenapo na kuwa safi utoapo hukumu. Ndio Daudi anamlilia Mungu. So wapendwa, hapa funzo kwetu ni kwamba anytime unapotambua ya kwamba umekosa mbele ya Mungu, wapendwa, kuamka kwako mulilie Mungu. Ndipo moyo wako moyo wa Daudi hapa anapomlilia Mungu, na unaona immediately jibu linakuja ya kwamba Mungu naye amekuondolea nini? Dhambi. Tunajikosesha, Tunakosea wengine, tunakosea familia zetu, tunakosea wale tunaishi nao, mahali pengi tunaonekana tumekosa. What should I do ninapomkosea mwenzangu? Lilia Mungu, lilia mwenzako, mwambie mwenzako nimekukosa. Lilia Mungu msamaha na hatakosa kukusamea. Daudi alitambua ya kwamba dhambi anayofanya moyo ilimfanya akakosa kutulia, na akaona ya kwamba kutulia kwake kutatokana tu na uamuzi wake kuenda kuweza kumrudia nani? Mungu muumbaji. Asante.
Asante, asante mwalimu. Tunashukuru kwamba tunaona mtu anapoona makosa hakuna mtu mwingine unahitaji kukimbilia. Wewe binafsi unapogundua kwamba umekosea mwenzako, umefanya dhambi fulani, kuliko uende kwa kutoroka kwa Mungu, muendee Mungu, Mungu huyu atakusamea. Mwalimu Mitunda, kwa sababu naona, hebu tuseme kwa ufupi mambo ya kusamehewa Na kusauliwa.
Naam.
Katika hiyo Samueli wa pili mstari wa chapter 12 kuanzia 10 mpaka 23.
Asante.
Uende tu kwa ajili naona onyo imetolewa.
Asante sana mwalimu. Mwalimu Kataka amegusagusa sehemu hiyo sana. Kila ambaye nilikuwa nataka kusema ya kwamba kusamewa na kusauliwa, forgiven and forgotten. Ya kwamba tumeona hapo nyuma ya kwamba David ila ametenda yale ambayo ametenda na mahali amefikisana na Mungu wake. Na kile kitu ambaye kimechipuka hapa ni kwamba dhambi na mwenye dhambi, mambo haya mawili tuweze kuyaangalia. Unaposoma Sekendi Samueli hiyo mwalimu ametuambia 12, ukianzia 10 mpaka 12, wapendwa, hapa imeonekana ya kwamba David mfalme ya yale ambayo alifanya ilikuwa kwa siri. Lakini sasa imefika mahali hii mambo lazima iweke wazi. Na ndio hiyo umeona ya kwamba unaposoma hiyo 10 mpaka kwenda chini, wapendwa, ambaye ningetaka ujisomee kwa sababu ya wakati, inajaribu kuexpose yale ambaye David alisema na yale ambaye alitenda, ya kwamba yeye alitenda kwa siri, lakini mambo haya hata itawekwa hadharani kwa sababu alienda na bibi ya Uria, lakini Mungu ametuambia ya kwamba wake watakusanywa na wataenda na wanaume hadharani, hata yeye mwenyewe akiona. Na ndio sababu tunaona ya kwamba mambo haya inapokuja tutofautishe mwenye dhambi na dhambi. Mungu anajaribu, Biblia inajaribu kutuambia nini? Ni msuli wapendwa, mwenye dhambi anaposamewa, si hata sasa tunajaribu kupromote yale ambayo alifanya. Yale ambaye Daudi alifanya, wapendwa, lazima yakemewe. Na hiyo ndio tumeona ikichipuka katika mambo haya. Na ndio sababu tukaona ya kwamba Daudi anaposema ya kwamba Mungu nionee huruma, kwa hakika amegundua makosa yake. Na ndio sababu tunasema ya kwamba it is not too late for you. It is not too late for me kuomba msamaha kwa Mungu, kwa sababu Mungu wetu ni Mungu wa huruma. Mfalme alipogundua kwa hakika alifanya makosa, alimlilia Mungu, na hiyo naweza kusoma kuanzia fungu la 22 mpaka 23, ya kwamba moyo wake ulivunjika na akagundua ya kwamba amemkosea Mungu. Na ni nini imefanyika? Mungu amemsamehe. Kando na ile mengine tunasema ya kwamba dhambi lazima ikemewe, lakini tumeona mkono wa msamaha ikimfikia nani? Ikimfikia mfalme Daudi.
Asante mwalimu. Tunaona hapo kwamba ikiwa hata sisi tunaweza kufanya dhambi na tugundue tumefanya dhambi, tunaenda kwa Mungu na Mungu huyo atatusamea. Mwalimu Kataka.
Yes.
Hebu tuseme kwa ufupi tu kilio kile ambao ni kitu gani kipya ambao kiliweza kumkujia huyu Daudi kwa ufupi tu.
Once umesamehewa, sasa wewe unakuwa mpya. Ni kitu kipya.
Ya, ni kitu kipya.
Mungu anakufua nguo za uchafu, anakuvalisha zile safi. Nakumbuka Joshua akiwa mbele za malaika akiwa mchafu. That is Zakaria 3:4. Alafu naye akasema, Mungu akasema, mfueni nguo hizo zenye uchafu. Tazama nimekuondolea uovu wako, nami nitakuvika mavazi ya dhamani nyingi, ambaye sasa ni ya utakatifu. Hapa ndio Daudi analia katika Psalms 51:7-12, aliomba Mungu aweze kufanya nini? Kumuosha na kumtakaza na kumuosha na hisopo, ili akae akiwa msafi. So that is after he had been forgiven. Anaposamehewa sasa anakuwa msafi. Na ndipo mwalimu waja kwa haraka ni asome Waibrania 9 fungu la 13. Kwa maana ikiwa damu ya mbuzi na mafahali na majivu na ndama ya ng'ombe walionyunyiziwa wenye uchafu hutakasa hata kusafisha mwili, basi si zaidi damu yake Kristo, ambaye kwamba kwa Roho wa milele alijitoa nafsi yake kwa Mungu kwa kuwa sadaka isiyo na mawaa, itawasafisha dhamiri zenu na matendo mafu, mpate kumwabudu Mungu aliye hai. Daudi anapoomba Mungu amuoshe na hisopo, hapo anakumbuka ila ahadi ambayo Mungu alipeana ya kwamba kafara ambaye angekuja baadaye, na huyu ni Yesu, ili aweze kutuosha dhambi zetu.
Sasa wapendwa, kama Daudi, maisha yetu ili tushinde katika maisha haya lazima tumtegemee Kristo. Tunahitaji uwepo wa Kristo, tunahitaji furaha ya wokovu wa Kristo, tunahitaji pumziko lake, na kwa hivyo twahitaji kuumbwa upya. Wapendwa, tumkimbilie Kristo, tuumbwe upya, tufishwe mavazi mapya ambayo tutatembea moja kwa moja naye tukiingia mbinguni.
Asante, asante. Tunashukuru watazamaji wetu. Tuna mambo mengi ambayo tunaweza kuambia, lakini wacha tujue kwamba watazamaji wetu mjue kwamba Zaburi hii ambaye imeandikwa na Daudi, Zaburi ya 51, imeandikwa wakati huyu nabii wa Mungu anaitwa Nathani anapoendea mfalme Daudi akimwambia makosa yale ambayo aliweza kufanya, makosa yale ambaye aliweza kunyang'anya Uria mke wake akalala naye, tena makosa yale ambayo alifanya akimuua Uria. Mambo haya mtumishi wa Mungu aliweza kumwendea, na alipopata mambo haya mfalme Daudi aliweza kuungama, akamwendea Mungu na akaweza kumsamea. Ingawa tunaona kwamba hata kabla Nathani hajafika kwake, mwenyewe angeomba msamaha wakati aligundua kwamba amefanya dhambi, amefanya usinifu na mke wa mwingine, angeomba msamaha wakati huo, Mungu angemsamea immediately. Lakini tunaona kwamba kukataa kwa huyu Uria kutoenda nyumbani kwake kwa ajili ya kwenda kulala nyumbani awe na bibi wake, mkono wa Mungu ulikuwa katika moyo wa Uria. Kwa hivyo tunapogundua kwamba dhambi imetulemea, ule ambao tunakimbilia ni Mungu, tumuombe msamaha aweze kutusamea, atuweke sawa, atusafishe, asafishe mioyo yetu, atupe roho mpya ile ambaye itaweza kutuongoza tufikie ufalme ambao Yesu ameenda kutuandalia.
Amen. Amen.
Mbarikiwe mpaka wakati huu mwingine, siku kama ya leo Sabato asubuhi, tutakuwa na mengi ya kuweza kuwaletea. Mafungo yale ambayo tumewapa muweze kuangalia, na mkiwa na neno na jambo la kusema katika runinga zenu, mtaona namba ambayo iko juu hapo mkono wa kulia, mtaweza kuitumia namba hiyo kuuliza swali na kuongeza. Mungu atukuzwe, atubariki mpaka siku hiyo. Mwalimu Kataka, tunaomba utufungie kwa maombi.
Asante Baba, asante, tunakushukuru. Wewe ni wa neema na rehema na fadhili. Na Baba, hakika licha ya makosa yetu, Mungu wetu unatupa nafasi nyingine, nafasi ya kuja kwako na kuomba. Na furaha ni kwamba hakuna yeyote akujaye kwako ukamtupa. Mungu wetu, sauti hii ifike katika moyo wa kila mmoja, wote tuweze kukukimbilia na tusikose ufalme huu. Jina lako litukuzwe, ni kwa jina la Bwana Yesu tunaomba na kuamini.
Amen.
Amen. Mbarikiwe mpaka wakati huu.